Jina naitwa Joseph Saidi, ni mkulima wa tarafa Mikindani. Nashukuru kwanza mnada wa leo umeenda vizuri sana, tena zaidi ya sana, kwa sababu mbaazi kutoka kwenye 1100 basi kiasi tulizozoea mpaka kwenye 1700 ni kiasi gani ili zao lilivyokuwa liko juu sana, na tunategemea hili zao litakuwa ni endelevu kwa kwetu si wakulima na litaweza kutusaidia, na naweza kama mimi mkulima nitawahamasisha wakulima wenzangu waweze kulima kwa wingi hizi mbaazi ili soko liwe zile zilizo za juu zaidi. Kwa hiyo kwenye idara ya bei kwa kweli huu mnada umefanyika vizuri sana, na tunashukuru kwa kuzingatia ili zao letu la mbaazi.
Majina naita Mahmudu Ismail Abdalla Maria Bwana, na kwa matarajio yangu anasema kwamba mnada bado haujaisha na mbaazi wakulima bado zipo mashambani, tunaendelea kutoa kuleta kwenye maghala makuu ili tupate minada hii ya endelevu, tuendelee kutusaidia katika kilimo chetu tuboreshe zaidi. Na pia nisisahau serikali nao pato la mbaazi liko juu sana, tunajitahidi kuliwezesha ili lipande kwa haraka zaidi sisi wenyewe wakulima. Lakini bei vile vile msiache kutupandishia ili tuwe na nguvu ya kusovu nguvu zetu.
Naitwa Neema Honorius Mavele. Mimi ni afisa masoko wa chama kikuu cha ushirika Masasi Mtwara, MAMCU Limited. Tumekuwa na mfululizo wa minada ya zao la mbaazi katika msimu 2024 na leo tumefanya mnada wa 7 kwenye halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwenye kata hii ya kwenye tarafa hii ya Mikindani. Na leo tumeweza kuuza mbaazi zipatazo tani 1338 na bei ya juu tumepata kwa shilingi 1760 na bei ya chini tumeuza kwa shilingi 1693. Lakini minada 6 iliyopita tuliweza kufanya makusanyo ya tani takribani 20,000 na kuweza kufanikiwa kupeleka fedha kwa wakulima zaidi ya bilioni 36.
Kwa majina naitwa Prince Mng'ong'o, ni afisa usimamizi wa fedha kutoka Soko la Bidhaa Tanzania au TMX, ambayo imepewa dhamana ya kuendesha minada hii kwa njia ya kidigitali, tofauti na minada ilipokuwa ikifanyika hapo mwanzo kwa njia ya maboksi. Aidha, kushuka na kupanda kwa bei ni matokeo ya kushuka na kupanda kwa bei kwa nchi za wenzetu ambao ndo wanunuzi wakubwa wa mazao haya. Wanunuzi wakubwa ni watu kutoka India, Singapore na China. Sasa kadri tunavyozidi kuona bei huku zinashuka, basi ujue kule soko lao pia linazidi kushuka. Mwanzo lilikuwa mizigo yao walikuwa wanauza kwa dola mpaka dola 900, lakini sasa hivi imeweza kushuka mpaka dola 720, ambapo kwa mkulima wa Tanzania hatakiwi kupata bei chini ya shilingi 1300. Hivyo bei tunavyozidi kuzipata za shilingi 1700, 1600 bado ni bei nzuri sana kwa mkulima.